Ni siku chache zimesalia kuiendea Siku ya Wapendanao, yani Valentine's Day. Hapa nitazungumzia ishu za wapenzi kununuliana zawadi. Sizungumzii zawadi ambazo wengi wetu tumekuwa tukinunuliana siku za sikukuu kama Iddi, Krismasi na nyinginezo, bali ninamaanisha zawadi muhimu kwa umpendaye. Kumtumia mpenzi au mwenzi wako zawadi ni kati ya mambo ambayo humfanya afurahie uhusiano wake na wewe. Hata hivyo, hakuna zawadi za moja kwa moja ambazo ni rasmi kwa ajili ya wapenzi. Kwa kuwa wewe unamfahamu zaidi mwenzi au mpenzi wako, unaweza kujua zawadi gani ni nzuri zaidi kwake au anayopendelea kuliko aina nyingine. Leo ninakuletea aina kuu za zawadi ambazo ukimtumia mpenzi wako utamteka hisia zake na ataona unamjali. Mavazi ni kati ya zawadi ambazo zitamfanya mpenzi wako azidi kukupenda na kuwa karibu zaidi na wewe. Ikiwa wewe ni mwanamke unataka kumtumia mpenzi wako wa kiume, mavazi yafuatayo yanafaa zaidi: saa nzuri ya mkononi, nguo za ndani, lakini hapa lazima uzingatie rangi ya bluu, bluu bahari au nyeupe. Kimsingi zisiwe za rangi zinazoficha uchafu. Zawadi nyingine ni fulana za ndani, yani singlet, fulana, mkanda wa suruali, simu ya mkononi, vitambaa vya jasho na kadhalika. Hakikisha katika zawadi hizo unaambatanisha na manukato mazuri, hasa yale ambayo unajua atayapenda. Haishauriwi kumtumia suruali au shati kwa sababu linaweza kuwa kubwa au dogo, hivyo kupunguza ladha ya zawadi, hasa kama atakuwa ameipenda sana. Zawadi za aina hiyo unaweza kumpa mwenzi wako ofa ya kwenda kuchagua moja kwa moja dukani. Lakini kama unajua saizi yake na una uhakika akivaa atapendeza, ruksa kumnunulia vitu hivyo, na tena utakapopatia saizi yake vizuri ataamini uko makini na yeye na unampenda kwa dhati. Kama wewe ni mwanaume na unataka kumtumia mpenzi wako wa kike zawadi, lazima uwe makini sana. Mavazi yaliyopendekezwa hapa ni pamoja na batiki, yaani gauni, blouse na sketi, blouse yenyewe na kadhalika, heleni, bangili, mkufu, simu ya mkononi, saa ya mkononi, nguo za ndani. Hii ni kulingana na mapendekezo yake kwa jinsi umjuavyo, sidiria, viatu na kadhalika. Kama umenifuatilia vizuri, utaona mwanamke anaweza kununuliwa vitu vingi, hasa nguo, tofauti na mwanaume. Hii inatokana na aina za mavazi na saizi zao kukalilika kirahisi zaidi au kutokuwa na saizi ya moja kwa moja, mathalani batiki, sketi na blausi na vinginevyo. Kama kawaida, mavazi haya ambatanisha na manukato mazuri, hasa yale ambayo ndiyo anayapendelea mpenzi wako. Zawadi zinazopendekezwa na wataalamu wa mambo ya mapenzi. Maua ni mazuri sana kwa mpenzi au mwenzi aliye mbali, lakini ni vyema kuzingatia umbali uliopo kati yenu, kwani maua huweza kusinyaa kabla ya kumfikia, hasa kama ukimtumia yale halisi, kwani ndiyo mazuri hasa. Hata hivyo, zipo zawadi nyingine ambazo unaweza kumtumia mpenzi wako kwa kuangalia vitu anavyovipenda sana. Hii ni njia pekee ya kuonyesha ubunifu wako na jinsi unavyomjali hata akiwa mbali, kwa kumtumia vitu ambavyo huwa anavipenda lakini alipo hawezi kuvipata. Mfano, mpenzi wako anapenda sana zabibu, lakini amekwenda mkoa ambao vitu hivyo havipatikani kwa urahisi. Hii ni nafasi yako kumtumia. Ikiwa unajua kabisa anapenda sana kusoma vitabu, lakini sehemu iliyopo hawezi kupata, basi nunua majarida, magazeti na matoleo yote ambayo hajayapata, kisha mtumie. Hakika utakuwa umemfurahisha sana na kumfanya afurahi kupata vitu hivyo. Kwa leo naishia hapa. Lengo ni kukufahamisha kwamba zawadi ni kitu muhimu sana katika kuboresha penzi lenu. Kwanza ni kumwaminisha mpenzi wako kwamba unampenda, lakini pia unamjali. Haya ni machache katika yale mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama FahariTV.